Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Wasafi Festival kwa mwaka 2019 imerudi tena kama kawaida baada ya mwaka jana kumalizika ama kufanyika kwenye baadhi ya maeneo and stuff like that. Of course ilikuwa ni moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo Diamond Platnumz yeye anasema kwamba ni mapinduzi ya burudani, ndio kauli ambayo wamekuwa wakiitumia kupitia Wasafi Festival. Mwaka huu 2019 itashuhudiwa pia Dar es Salaam ambayo mwaka jana haikufanyika. Naizungumzia Wasafi Festival baada ya vitu fulani ambavyo vilitokea vilizuia ile show kutokufanyika kwa Dar es Salaam. Sasa kuna baadhi ya mikoa ambayo pia mwaka huu imepata bahati ya kutembelewa na Wasafi Festival ikiwemo Tabora, itakuwa ni kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa mara ya kwanza itakuwa ni Dodoma I think. Hiyo ni baadhi ya mikoa ambayo imepata bahati ya Wasafi Festival kuweza kutimba ama kuweza kufikiwa. Kwa hiyo watashuhudiwa performance kali sana kutoka kwa wasanii wa WCB, lakini pia wasanii wengine ambao watakuwepo mentioned kwenye hiyo show ama kwenye jukwaa moja ambalo litawakutanisha hivyo. Sasa wakati Wasafi Festival ikiendelea kwenye maandalizi, of course ya kwanza itakuwa ni Muleba, nazungumzia mkoani Kagera, na itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa saba. Then after Kagera itafata Tabora ambayo ndo itaenda kufanyika Wasafi Festival kwa mara ya kwanza. Sasa Wasafi Festival ambayo itafanyika Tabora, wacha nikwambie kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi. Ni mkoa ambao yupo mkuu wa mkoa ambaye amekuwa akitrend ama anaingia kwenye trend mara nyingi sana. Namzungumzia Mheshimiwa Aggrey Mwanri, ni moja kati ya mkuu wa mkoa ambaye amekuwa akimake headlines kwa vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika kutoka kwake kwenye misemo misemo fulani ambavyo vilitrend kipindi cha nyuma kidogo. Sasa nitakuja nikwambie kitu gani ambacho kimefanyika ama amekifanya baada ya Wasafi. Kabla show haijafanyika, kuna vitu tayari vimeshaanza kufanyika kutokea pale Tabora, mwenyewe anapaita Toronto.
Festival hii kwa kweli sisi tumeipokea vizuri. Kwanza kabisa Nasibu Abdul ambaye ndiye Diamond mwenyewe, ukitaja taja jina hapa watu wanahangaika kidogo, ana ule muziki wa My Number One.
Sasa Diamond Platnumz before hajafanya show ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao umekwenda kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, namzungumzia Aggrey Mwanri. Kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz ameandika hivi: moja ya vitu vikubwa ninavyoviamini, moja ya vitu vikubwa ninavyotamani kuviona nifikapo Tabora ni wewe mkuu wangu wa mkoa wa Tabora, maana nimekuwa ni shabiki mkubwa wa uongozi wako. Tabora tukutane tarehe 21, then hashtag Wasafi Festival 19, akawa mention na of course watu ambao wamepata mashavu ama wamekuwa sponsor kwenye hiyo festival. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameandika na anasema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao ni shabiki wake namba moja wa mkuu wa mkoa wa Tabora. Namzungumzia Aggrey Mwanri, na amekuwa pia akitrend as I told you before. Sasa wakati hayo yakiendelea kuelekea Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019, na itakuwa inafanyika kwa mara ya kwanza pale Toronto, ama naizungumzia Tabora Unyamwezini. Kama tunavyofahamu, mkuu wa mkoa wa Tabora amefanya exclusive interview na Wasafi, moja kati ya clip ambayo sasa hivi ipo pia kwenye social media, ukitembea ama ukipitapita unaweza ukakutana nayo. Mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye anazungumza, anamkaribisha pia Diamond Platnumz na Wasafi Festival kwa mkoa wa Tabora. Lakini kitu ambacho amekizungumza Mheshimiwa Aggrey Mwanri ni pamoja na ngoma ambazo anazizimia kutoka kwa Diamond Platnumz ambazo ameshawahi kuzifanya. Nazungumzia track ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuzichapisha. Kati ya singles ambazo yeye anazizimia, namzungumzia mkuu wa mkoa wa Tabora, ameitaja number 1 ambayo ipo original version lakini pia iko remix, so inawezekana ikawa ni yoyote kati ya hizo, lakini ni number 1 ambayo Diamond Platnumz aliitoa mwaka 2012, 13, kitu kama hicho, miaka hiyo hapo. Lakini pia ameitaja ngoma nyingine mpya ya sasa hivi ambayo ni Kanyaga. Among of the songs ambazo zinafanya vizuri, ni kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Naizungumzia Kanyaga ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo mzee anaonekana wazi kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanashabikia ama ni shabiki wa Diamond Platnumz kwa sababu ya kutaja ngoma ambazo amezi mention. Burudani bwana ni kwa wote, hii wage kwa hivyo huwa haichagui ni nani wala nani. Kuna watu wengi sana ambao wanaburudika kupitia ngoma kibao za wasanii mbalimbali, lakini hizo ndo ngoma ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora ameweza kuzitaja na anasema kwamba amekuwa akiburudika nazo na anazipenda kuzisikiliza. Na kwa sasa hivi ukisema uwa mention wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya, of course Diamond Platnumz jina lake litasikika mara nyingi sana, ama lazima utamtaja, iko wazi kwa sababu ya vitu ambavyo pia amekuwa akivifanya. Kwa mwaka jana alikuwa kimya sana, na anasema kwamba alikuwa akitumia muda mwingi kwa ajili ya kuweza kuwapromote wasanii wengine kutokea WCB ili waweze kupenya, ndio maana hakuweza kufanya kazi nyingi ambazo ziliweza kuwafikia watu, ukiachilia ile album ambayo aliitoa A Boy From Tandale, hakuweza kutoa ngoma nyingine, otherwise alikuwa ni kolabo ambazo alikuwa akizipata chini ya wasanii ambao pia anawamiliki yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa mwaka huu huenda pia tukashuhudia kazi nyingi sana ambazo zitatoka kwa Diamond Platnumz na zitakuwa ni kazi nzuri, kwa sababu pia mashabiki wamekuwa wakiomba sana yeye jamaa aweze kutoa ngoma mpya ama aweze kuachia ngoma mpya baada ya kuonekana Harmonize anakuja kwa kasi sana ama anakuja juu kulingana na muziki ambao anaufanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo Tabora bana wamepata bahati ama itakuwa ni bahati kwao kushuhudia Wasafi Festival kwa mwaka 2019, na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri atakuwepo moja kati ya watu ambaye atakuwa anatoa support kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa ama kila kitu kinakuwa fresh. Yaani ukishakutana na mkuu wa mkoa maana yake ni kwamba umehakikishiwa kila kitu kitakuwa chini ya uangalizi ambao utakuwa ni maalum. Kwa hiyo hakuna kukwamakwama, hakuna chochote ambacho kitakuwa kibaya ama kitakuwa kibovu. Kila kitu kitakwenda sawa. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa sasa hivi, na baada ya Tabora basi itafuata sehemu nyingine ambayo Wasafi Festival itakuwa inaendelea, na baada ya hapo sasa nafikiri mikoa mingine kama Dar es Salaam na mikoa mingine itachukua nafasi kwa ajili ya kuweza kupata show ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Nitakuwa nakupa listi ama orodha ya mikoa ambayo show hizi zitaenda kufanyika ama zitafanyika kadri ambavyo nitakuwa naweza kuipata ratiba. So kaa tayari, inawezekana mkoani kwako Wasafi Festival ikaja kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu wa 2019. Hivi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanapenda vile ambavyo mkuu wa mkoa wa Tabora amekuwa akivifanya. Vitu vingi sana ambavyo anavifanya vimekuwa vikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz amekiri wazi kuwa yeye ni shabiki namba moja wa mkuu wa mkoa wa Tabora. Je, na wewe iko vipi kwako? Fresh, wewe niandikie tu, andika maoni yako then nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapa Dundee TV. Mwambie na mwenzako ajiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na information zote hizi basi utakuwa unazipata popote pale ambapo utakwepo. Ili mradi tu kama una kifurushi na kifaa chako ambacho unakitumia kiko vizuri, basi utakuwa na uhuru wa kuweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. For now, mimi na tia nukta. See you next time.
Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.